Assalamu alaikum, hi everyone. Karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na marafiki. Na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote nitakayoiposti kila baada ya wiki. Katika msimu huu wa Ramadhani nitaposti video zangu mara tatu kwa wiki. Na leo nimeweza kuwaletea jinsi ya kupika muhogo mtamu wa nazi. Mahitaji ni muhogo kiasi chako, nazi moja ama mbili. Kama upo nchi za baridi basi utatumia cream coconut. Na utaanza kumenya mihogo kisha utaiosha. Utaweka sufuria jikoni, kisha utaweka vipande vya mihogo ambavyo umevikatakata. Baada ya kuweka mihogo, utachukua maji nusu kikombe, utaweka ili upate kuchemshia kwanza. Wakati unasubiri mihogo yako ianze kuchemka, utachukua kitunguu maji, utakimenya na kukatakata vipande vidogo vidogo. Pia kuandaa nazi yako. Hapo nitaweka chumvi kijiko kimoja cha chai. Kama mihogo yako ni mingi, utaweka chumvi saizi ambayo mwenyewe unahitaji. Nitasubiri mihogo ichemke, halafu nitaweka vitunguu maji ambavyo nimevikatakata ikifuatia na nazi. Mimi nimetumia coconut cream, nazi nzito, lakini nimeichanganya na maji kidogo. Nikishaweka nitachanganya kidogo, nazi ichanganyike na mihogo vizuri, kisha nitaiacha maji yapungue, na baada ya maji kupungua nitachukua nazi yangu nitaweka ndani ya mihogo, kisha nitaichanganya changanya ichanganyike vizuri isijitenge. Na baada ya dakika 5 mihogo yangu ipo tayari. Nitatoa katika sufuria na kusevu katika sahani. Mimi leo mihogo yangu nimeweza kutolea na ngisi. Kama una samaki wa kuchemsha, wa kukaanga ni sawa. Kama una kamba pia ni sawa. Unaweza ukalia, na baada ya hapo unaweza kunywa na chai ama na juisi, ni vile mwenyewe na jinsi ambavyo utataka. Mpaka wakati mwingine tena, nawatakia Ramadhani Karim na swaumu makbul kwa wote. Bye.